Familia moja ya watu saba katika eneo la Langoni, kisiwa cha Amu, imelazimika kusaka hifadhi kwa majirani baada ya nyumba yao kuteketea. Na kama anavyotuarifu Rahma Rashid, mali ya mamilioni ya pesa iliteketea.
Katika mtaa wa Milano, kisiwa cha Amu, ambapo familia ya bwana mkuu maarufu kama Babe imepata mkasa mkubwa baada ya nyumba yao kuteketea. Mamilioni ya fedha ameweza kuangamia, kwani kuanzia vitanda, kila kitu kwenye nyumba hii imeweza kuungua, na kwa sasa familia hii imeweza kusambaratika, kila mmoja akipata hifadhi kwa majirani.
Nilikuwa na vitabu vya shule vingi vya revision viko hapa nyumbani, zimechomeka zote. Sasa tuna hasara ya kwenda kulipa kule, siwezi kupata living certificate mpaka nilipe vitabu vyote. Hivyo hivyo ndugu yangu mdogo wa kidato cha pili, aenda kidato cha pili, nguo zake, uniform, vitabu, bagi, viatu vya shule vyote vimechomeka. Alafu pia changamoto nyingine, tulitoka tu na hizi nguo za mwilini, hatuna nguo zote. Sasa hii tunatumia tu nguo za makazi zetu, ambayo hiyo pia ni changamoto. Huwezi kumwambia mtu kila siku akusaidie na nguo.
Vyombo vya uvuvi zimeenda, document zangu za kazi zimeenda. Sasa yani hapa mimi sina chochote, kama nimezaliwa upya. Sasa changamoto kubwa sana zimenipata ni kwa husu maisha yametugonga kulingana na hali hizi zilivyo, kuishi hakuna. Mimi nimeishi kwa mtoto wangu wa kambo huko na familia yangu imeenda kwao. Ndio changamoto kubwa zimetupata mpaka sasa. Mpaka sasa hivi, mpaka sasa kwa ile sijaenda kibaruani kulingana na msiba ambao mkubwa ambao nimenipata, kulingana hakuna maisha yanaendelea mpaka sasa.
Ni msiba mkubwa umetupata na tunaomba wafadhili wote wajitokeze watusaidie katika hii hali ambayo kwamba imetukumba kwa sasa hii. Ni wakati mgumu sana sana. Mamangu ampoteza mtoto wake si mbali tarehe 11, na pia baada ya hiyo mawiki tena moto kuingia nyumbani, lazima toka anapitia mambo magumu sasa. Mambo yake alikuwa hapa ndo ofisi yake, hatuna ofisi nyingine yake, ndo ofisi hii ya kuchora hina, na sasa hana pale pengine pa kuchorea. Sasa kazi pia zimesimama kwa wazazi na sisi watoto pia ni hivyo hivyo tu. Sasa tunaomba msaada kwa haraka kwa wafadhili waweze kusaidia katika hali hii.
Mtoto wangu kwanza mwenye yuenda shule, hiyo ndo imezidi kuni affect. Hatuna chochote hapa, ndo hivi hivi, hatuna pa kulala, hatuna nini, ndo tumesaidika tu hapo. Sasa mimi natoa wito wangu kwa wafadhili yoyote atakaye kusikia hivi, kuona mambo kama haya yalivyotufikia, mfadhili yoyote popote alipo, muhisani, gavana wetu Issa Timamy, Lamu County yetu na serikali kubwa, serikali kuu, twaomba msaada kutoka kwenu.
Na ni kauli ambazo tumeweza kuzisikia kutoka kwa familia hii, baba, mama pamoja na watoto, kwamba kwa sasa hawana lolote lile ambalo limeweza kusaza, kwani pia wale wanafunzi vitabu vyao, sare za shule, kila kitu chao kimeweza kuteketea. Na kwa sasa pia kuna yule ambaye anadaiwa kupeleka vitabu shuleni, watalazimika kulipa deni hilo. Cha msingi tu familia hii, kwani kwa sasa kuishi kwa familia, kuishi kwa majirani ni gharama kubwa kulingana na hali za uchumi. Wameshinikiza wahisani, mashirika, serikali ya kaunti ya Lamu inaongozwa na gavana wa Lamu Issa Timamy kuingilia kati na kuweza kuwashika mkono, kuwasaidia ili waweze kuweza kujikimu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.